69 Media exclusive update.
Angalia mipango kwanza, yani approach ya kocha imekwenda kuvurugika baada ya kupewa kadi nyekundu Ibrahim Bacca. Kwa hiyo ilibidi Maxi Mpia Nzengeli katika mfumo wake ilibidi amshushe chini acheze kama namba 2, alafu Dickson Job aingie kati wacheze partnership pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo ukiangalia ni moja kabisa kwamba mipango ya mwalimu obvious ambayo approach yake aliyoingia nayo kwenye mechi ya leo ilikwenda kuvurugika kwa sababu Mudathir Yahaya na Khalid Aucho ndio alikuwa muhimili wa timu. Khalid Aucho alipewa majukumu ya kutokupanda kabisa. Mudathir Yahaya alirudi kama kuibia eneo la Maxi Mpia Nzengeli kwenda kusaidia timu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa program au approach ya kocha ilikwenda kuvurugika baada ya red card.
Oktoba 19 mashabiki wa Simba walitoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wanamlaumu mwamuzi. Leo mashabiki wa Yanga wanatoka wanasema kocha hakuwa fair. Kwa upande wako
Alikuwa iko fair mimi nafikiri katika mechi ambayo labda no.
katika maeneo yapi?
Katika labda maamuzi ambayo labda mimi nimeona alifeli ni kwenye eneo ambalo Mudathir Yahaya alikwenda kumchezea rafu Jibril Sillah, ilikuwa ni penalty clear. Tena wao ndo washukuru kwa sababu ukiangalia yale maeneo ambayo Mudathir amekwenda kucheza rafu ilikuwa ni rafu clear ya penalty, lakini alimeza, si ndivyo? Hiyo ni kwa upande wa Yanga alikuwa anafaidika na ile tukio, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ukiangalia maeneo ambalo kwamba walikuwa wanacheza hizi battle za kadi kuna maeneo ambayo walikuwa wanashindwa kwenda kuamua katika sheria 17, lakini pia ni binadamu, kuna maeneo alikuwa anashindwa kwenda kuyatafsiri kwa sheria zake 17. Kibinadamu mimi naamini kuna maeneo kweli alikuwa anafeli.
Makosa ya kibinadamu yamezidi, tunahitaji VAR.
Of course VAR ipo, lakini kwa nini sasa ifungwe? Si moja? Utakuja kuifunga uwanja Taifa tu, kuna viwanja vingine pia inatakiwa vifungwe.
Matokeo ya mtani kupoteza yamekufurahisha.
Of course kama mimi mwana Simba nimefurahi matokeo haya kwamba nahitaji kila mtu ajue uchungu wa kufa.
Sasa umefurahi.
Mimi nilikufa Taifa, haya amekuja kufa Chamazi. Kwa hiyo nimefurahi matokeo ya leo.
Zilikuwa alama 5, sasa zimebaki 2. 3 ameshazidondosha hapa. Matumaini ya ubingwa kwenu wana Simba sasa yamefufuka.
Bado mimi naamini kabisa kwamba ubingwa bado, lakini ukiangalia nasema hivi
Bado alama 2. Zilikuwa 5, 3 amedondosha, zimebaki 2.
Yanga, ndio maana nakwambia ubingwa bado hauna mwenyewe. Yanga bado ana pointi 2 mkononi zaidi ya Simba. Wamecheza mechi 9-9 kila mtu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga alikuwa amemzidi Simba pointi 5. Ukiangalia sasa hivi Yanga amedondosha pointi 3, bado pointi 2, bado yupo kileleni. Ni pointi nyingi mno kwa sababu tayari ukimwangalia Yanga ameshacheza na vigogo wale ambao yeye anakwenda kushindana nao katika ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia madaraja ya chini timu zilizobakia, bado mimi naamini kabisa Yanga ana nafasi nzuri ya kuweza kwenda kutetea ubingwa wake. Bado ni mapema na mtu yoyote pia anaweza kufanya vizuri, anaweza kwenda kutetea ubingwa wake kwa sababu hakuna timu duniani isiyofungwa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waendelee kuisupport timu yao kwa hiki kilichotokea. This is the football. Na.
Mtazamaji wa 69 Media, kama unavyomuona mzee wa utopolo, shabiki kindakindaki wa Young Africans ambaye anaondoka akiwa kichwa chini miguu juu. Mzee wa utopolo, mbona kimya? Mzee wa utopolo, matokeo haya yanakuumiza. Alama tatu muhimu mzee wa utopolo umedondosha. Ulikuwa unatamba sana kabla ya mchezo, unaondoka, safari ya Gongo la Mboto ni ndefu sana. Utopolo unalia, utopolo leo unalia. Yes, huyo ni shabiki wa Young Africans ambaye anaondoka huku akiwa analia kweli kweli baada ya kupoteza.
Kuwa mtu wa mwisho ametuonea refari.
Nani kakuonea? Yes, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao
Yaani nasemaje, katika maisha huwezi ukawa na furaha kila siku yani.
ndio.
Ndio maana kuna turubai la harusi na kuna siku ya turubai la msiba yani. Huwezi ukawa na furaha kila siku. Kwa ndio hivyo yani.
Mchezo wa leo ulionaje?
Tumecheza vizuri.
Mchezo ulionaje?
Sema ndio hivyo, mpira dakika 90. Wenzetu wamepata matokeo. Family life.
Alama tatu umeangusha leo.
Tumeangusha, tumekubali. Ndio football.
Bado pointi 2 na mtani wako.
Ligi bado. Ala tatu zangu nyingine. Au umesahau? Ala tatu zangu nyingine za kwa tano vile vile. Mechi ya marudiano.
Kitu gani unafikiri siku hii ya leo kiliwaangusha?
Nimekwambia mpira tu. Siku mbaya ofisini. Simuona kipindi cha pili wanabaki basi. Sisi tuko pungufu, wanabaki basi.
Mashabiki wa Simba umeona wanatamba.
Hao kawaida yao kujifariji.
Imeisha.
Hao kawaida yao kujifariji.
Umevunja unbeaten, watoto ni wadogo wamevunja unbeaten hapa nyumbani. Eti hatufungwi mechi 8 imeisha leo.
Muulize yeye mwenyewe alishindwaje?
Unbeaten imekuwa.
Yeye mwenyewe alishindwaje?
Nani huyo?
Mimi nimevunja kwake, ya binti kwake nimevunja.
Mimi nimempa Azam. Azam wewe kaja kupeleka Zanzibar kakuleta hapa.
Mimi nimevunja wewe. Mimi nimevunja wewe kwako.
Azam
Ulikuwa ushafungwa wewe? Sikaja nikakufunga mimi.
Wow, mwambie ubaya.
Babu zake anatamba.
Mwache atambe. Haki yake.
Ubwela.
Haki yake kutamba.
Unasemaje?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Leo hiyo.
Ile ng'ombe mimi pale sishuki pale. Na 29 yangu
Wachinje, wachinje.
Haya shabiki.
Wachinje.
Unatangaza ubaya nini?
Ubwela.
Ubaya ubwela. Yanga leo kafungwa sasa, umefurahi? Haya mwana Simba. Yes. Huyo ni shabiki wa Simba mtoto ambaye anatamba hivi sasa, anakuambia ubaya ubwela. Kutokea Chamazi kama hivyo unavyoweza kuwaona mashabiki wakiwa wanaondoka, wengine kimya kimya, wengine wakishindwa hata kuzungumza kutokana na kile ambacho kimetokea kwa siku hii ya leo katika dimba la Chamazi. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Azam, lakini kwa upande wa wananchi Young Africans wanaonekana wakitoka wakiwa wamechoka. Wenyewe wanakuambia Azam wanatamba kweli kweli. Wanafurahia kutokana na kile ambacho kimetokea.
69 Media exclusive update.